Anyway, sawa. Now tuanze na story ya kwanza ambayo ni kutoka kwa Uchebe. Uchebe ni mume wa Shilole, we know him, right? Na amestep in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV kwa kizungumza vitu kadha wa kadha. Walimwengu naweza nikasema huwa wanawekea maswali mengi sana ikija kwenye swala la ndoa au mahusiano kati ya Uchebe pamoja na mke wake Shilole. Especially ukizingatia Uchebe ni mtu ambaye anaonekana ameshika dini sana, mcha Mungu sana. Then tukija kwa upande wa Shishi, ni msanii, mwanamuziki, anaimba. As you know, kama msanii kuna vitu vingi sana ambavyo wanakutana navyo kwenye industry, mambo yanakuwa ni mengi. So watu huwaga wana question sana kuhusiana na hili. Lakini leo tupo na Uchebe ambaye ameweza kujibu kuhusiana na hilo, lakini pia kazungumzia pia kuhusiana na kazi mpya ambayo Shilole ameachia pamoja na changamoto ambazo zilitokea and stuff like that.
Ngoma imeenda sana tena sana sana, watu wameipokea kiasi kikubwa. Japokuwa kuna figisu figisu za hapa na pale, lakini ngoma imeenda, watu wenyewe wanajua wanachokifanya. Watu wameipokea vizuri sana na bibi pale kati ya hela, si unajua video imetia hela ile. Unajua kushuti taifa sio mchezo, uwanja mkubwa ule. Ujaze vitu mpaka watu wajae sio jambo dogo.
Ukisema figisu unamaanisha nini?
Unajua sasa hivi mtu anaweza kukupanisha na kukushusha. Unaamini kwenye social network hizi inakuwa mtihani sana. Unaweza ukawa namba 1, kesho ukawa namba 2, kesho namba 3, afu ngoma yako na hakika imeenda. Jana kwa namba 1 on trend, alafu baada kesho yako kwa namba 3 on trend. Wakati kuna watu wanakaa ubaoni anytime wiki nzima. So lakini ngoma imeenda, hata wafanye vipi?
Wife kaka kwa siku moja mbili tu katoka.
Yule kakaa kama siku 3 hivi haijafika on trend, lakini imekaribia. Alikuwa nafasi ya pili mpaka ya 4 mpaka ya 5. Hata hivyo si kazi ndogo pia. Tanzania kuna wasanii wangapi bosi? Mimi ndo mume wake. So afu hata mimi mwenyewe pia siwezi kumwingilia kwenye kazi sana kwa sababu nimemkuta nayo. Siwezi kumwambia aache au afanye kwa sababu mwenyewe anajua muziki sasa hivi unapoelekea unaelekea hivi, ndio maana mpaka biashara zinaendelea. Sababu lazima ujiongeze. Hata mimi pia hapa nafanya kazi yangu hapa, natengeneza magari pia, lazima nina duka langu la spare ambao ukija mteja siwezi kuchukua tena oil ningeenda kununua dukani. Nimejiongeza, nafungua duka langu kwamba ninachokitoa hapa nikaunganishe kwenye duka langu, kwa sababu najua sasa hivi mafundi wengi. So na risk ziko tofauti, lazima upige WNS, unajua? Kwa hivyo lakini kwamba siwezi kumwachia Shishi aache kazi itakuwa ni uongo, kwa sababu ni kazi ambao vimesogeza. Hata Shishi Food isingefika pasipokuwa muziki wake. Yeah.
Hizi kauli za wewe kutokupenda kazi yake ya muziki zina ukweli gani au ni uzushi tu?
Kuna labda nimekuambia kuna vitu vingine tunashauriana, achilia mbali kazi, achilia mbali na kama mke na mume. Alafu utolea mbali mke na mume, mimi ni Muislamu naye Muislamu. Wanamwambiaga kwamba hizi ni amari, si habari njema kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwamba jitahidi fanya mziki wako, lakini omba mwisho mwema. Mwisho mwema haitimizi kwamba leo tunashangaa Shishi amekuwa ustazati au amekuwa tunashangaa Shishi leo amekuwa mfano mkubwa kama alivyokuwa sasa hivi. Tofauti na mziki kuna maisha mengine. Kwa hiyo nashukuru Mungu ananisikiliza hivyo hivyo, yani mdogo mdogo, inna Allah masabirina.
Hatutamuona tena kwenye ukataji wa viuno.
Hapo wenyewe kapunguza Shishi na katika viuno, kwani Shishi yeye anaimba. Yeye akiimba jukwani kamalize hiyo na katika madansa tu.
Shishi endi kama kina Snura.
Huko hayupo yeye, huko hayupo kabisa yani. Yaani akienda jukwani anapiga basi voko zake, shughuli imeisha, madensa wanalipwa, watawakatikia mashabiki.
Wewe ndio umemkataza Shishi asiwakatikie mashabiki?
Sio, sijamkataza kwamba asifanye, yeye mwenyewe si anaona. Kana mimi nitafanya yote gereji huku, siwezi kuyafanya yote kwa sababu mimi si mume wa mtu.
Lakini wewe ulikuwa upendi mzee wangu vile viuno vya Shishi.
Yaani so mtu nimemkuta anafanya kitu chake. Kwa hiyo mimi natumia lugha nzuri, umeona bwana, nasaha nzuri, lengo achane napo na uwezo kutumia nguvu.
But ukiachana na hayo yote, since tupo na Uchebe, sio mbaya tuka recall back kwenye interview ambayo tulifanya na Baba Levo, which alizungumzia baada ya kuachia ngoma yake na mule ndani kuachana, na miongoni mwa lines kwenye ile ngoma ni yeye kudai kwamba Shilole ana mimba ya Kadinda ambaye ni Martin Kadinda. Now tulizungumza na Baba Levo later on, akaja kusema Uchebe alimpandia hewani, alafu baadaye akaona kama come on man, tulia. Ila leo tupo na Uchebe na ameweka wazi jinsi gani ambavyo alimface Baba Levo, amezungumza au kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati baada ya Baba Levo kuzungumza vile na kumwimba vile mke wake kwenye ngoma.
Na Shilole ana mimba, no. Tena mimba ya Kadinda, no.
Unajua kuna watu wengine kama yani sijui niseme vipi.
Labda nawaambia unajua bana, mimi sifananishwi na mtu yoyote na kiumbe yoyote isipokuwa yani sasa mtu anapoingia deep vitu kama hivyo anatafuta uhasama na mimi. Kwa hiyo mimi sitakubali umchafue mke wangu. So na sitakubali umzungumzie vibaya mke wangu. It means unapomzungumzia vibaya anaka uhasama na mimi. Umeelewa? Anatafuta uhasama na mimi. Sababu uwezekano uzungumzie mke wangu mimi vibaya. Afu mwisho wa siku mimi nilimwambia yule mwamba, nikamwambia bana sikiliza bana. Achilia mbali Uislamu, tukivaa max tunakuwa tofauti. Umeona eh? Tukivaa max tunakuwa tofauti. Yaani iko hivyo, lakini so nilimwambia lakini kanielewa. Yeah.
Baba Levo.
Baba Levo nimeshamwambia anifuatilia fuatilia sana muda mwingine Baba Levo bana anaongeaga point mbona ni kila kweli na ninamwambiaga. Na bana Baba Levo bana tunapoendea mimi sikuogopi unajua eh. Mimi naruka na mtu yoyote yani mwenzio. Yaani navaa vitu vingine tofauti. So fanya vitu vingine, sio kila kitu yani umuingize umdisi mke wangu katika mambo yako. Wewe kama unajiamini toa ngoma wewe kama wewe. Usimzuie mimi mke wangu vibaya kwamba eti sio kina Karina kina wapi why sasa. Basi nitaje mwenyewe mumewe. Ingekuwa ati unamtaja mimi na watu wengine, yani mke wangu kufanisha na mtu mwingine itakuwa uongo huo.
Baba Levo atuheshimu kidogo.
Atuheshimu na nishamwambia hata mimi mke wangu asitutie losi, maana kula na kuja na kula bure, umeona bwana. Sasa kula kwake bure tutie sisi hasara tu. Arudi tu Kigoma huko jua kali tumezana sisi kwa sababu hatumuelewi. Akija hapa tuta mambo meusi, lakini shampa onyo yani mwanzo na leo. Hilo nalijua.
Lakini ndo anamsaidia kwa kiasi kikubwa mkeo.
Huwezi kuniambia namsaidia kati mimi nipo namsaidia kwenye nini sasa?
Anamsaidia kumwandikia wimbo.
Kuona mwana mwandishi kwa peke yake.
Unasema?
Mwandishi kwa peke yake. Mwandishi kwa peke yake kwamba Tanzania nzima ndio Baba Levo anaandika nyimbo.
Unataka kufanyaje sasa?
Yaani kwamba mtu yani huyo Baba Levo ndo mwandishi kwa peke yake. Yaani kwamba tu tukiwa tu Baba Levo anaandika nyimbo, kina Barnaba hapa anafanya kazi nzuri. Mbona kina Mbosso anafanya kazi vizuri. Nasibu mwenyewe kamwandikia ngoma kale Shishi Superwoman ile. Mbona unaandika? Sasa yeye nani afanye vitu kama hivyo?
Awe na heshima kidogo.
Awe na busara, yani akae mbali. Tena akae mbali moto huu, yani mwambie akae mbali kabisa.
Unataka kutuambia siku hizi zile ofa za Shishi Food zile unaambia mkeo azikate kidogo kwa Baba Levo.
Nishakata mapema, mimi ndo mkataba wa mwisho. Yaani mimi kama saini yangu ya duara ianze na herufi moja kwa sababu nitakufikiria naanza na duara herufi ya zero.
Tushakata kamba.
Nishakata kamba kabisa yani.
Baba Levo akija Shishi Food anabidi alipie.
Sidhani kama atakuwa namu hata kiniona kunisalimia.
Wanasema Shishi amependa overall.
Kapenda kazi yule hajapenda overall. Hili ni vazi tu. Vazi kama vazi mengine, ni kazi ambayo nzuri tunafanya. Unajua kazi zetu hizi lazima ujilinde kwamba sio kwa sababu wewe ni fundi basi ndio uwe mchafu, hapana. Lazima alisnam nadhifu kwenye nafsi na mazingira yako pia ya kazi. So ndio maana muda mrefu nakuwa najitumia kulivaa hili dude kwa sababu na kazi zangu inakuwa safi kidogo. Yeah.